Oya we, Kivumbi, The Babylon Killer hapa. Usiache kutazama Lakaspa Media. Wewe habari ya mjini.
Naitwa Mwamba Boy Pure Manega, naitwa Mwamba Boy Rocket mwenyewe, usiache kuangalia Lakaspa Media.
Yo, Edizo Starman, usiache kutazama Lakaspa Media. Salut.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji wa Lakaspa Media uko salama salimini. Lakaspa Media leo imeweza kuonana na msanii wa nyimbo za Injili au gospel vijana wa sasa hivi wanaita. Kwa hiyo tutaweza kufahamu majina yake, lakini pia tutapata historia yake kabla hajaingia kwenye hii kazi ya Mungu anayomtukuza kwa kutumia nyimbo hizi za Injili. Naam bro, habari yako?
Ase safi, Mungu ni mwema.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa Lakaspa Media angeweza kutaka kujua majina yako.
Majina yangu ninaitwa Hajanisahu Samson, mwimbaji wa nyimbo za Injili na nimeokoka na mpenda Yesu.
Asante sana. Naam, bila shaka wewe ni mwimbaji kama ulivyotangulia kusema, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Wewe uimbaji wako uliuanza mwaka gani?
Uimbaji wangu nimeanza hivi karibuni 2019 hivi ndo nimeanza huduma hivi.
Na kabla hujaingia kwenye huduma hii ya kumtukuza Mungu kwa kutumia nyimbo hizi za Injili au gospel, bila shaka background yako iko vipi?
Background yangu jinsi ilivyo, mimi mwanzo nilikuwa mwimbaji wa nyimbo za kidunia, maana yake nyimbo za Bongo Flava. Kwa baadaye nilipata mwaliko kwenda sehemu fulani kwenye tamasha. Lile tamasha nilipoenda kwenye tamasha wenzangu wakaniwahi. Kwa hiyo nikawa nimetoka pale na ulemavu, nikawa nimeparalyze miguu. Kwa baada ya kuwa nimeparalyze miguu, nimekaa nikatembelea baskeli kwa muda kadhaa. Baadaye nikaja nikaombewa na nikapona. Kwa baada ya kuwa nimepona ndipo nikaanza kumtumikia Mungu, kwa sababu niliona Mungu alikonitoa ni mbali, kwa sababu nilikuwa na hali ngumu. Miguu yangu ilikuwa imebaki bado ni miembamba. Nilikuwa nashinda nimekaa kitanda. Nikiwa pale Bugando ulikuwa unakuta nalala kitanda kimetobolewa, unajisaidia pale pale. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa baada ya pale kuona nimeombewa nikapona, nikaamini kuwa Mungu yupo na mimi nikaamua kuanza kumtumikia, kumrudishia sifa na utukufu kwa kile alichokuwa amenitendea. Naam.
Na umetangulia kusema kwamba wewe ulikuwa ni mwimbaji wa nyimbo hizi za kidunia, Bongo Flava, si ndio? Na labda pengine hiyo kuparalyze kwako kulitokana na nini? Ilikuwa ni ajali au ilikuwa ni nini shida?
Mimi sijapata ajali na nakumbuka nilienda kwenye tamasha Kibondo. Nilipofika pale Kibondo kwenye tamasha nilipanda jukwani. Kwa ile nafika jukwani pale, ile muda naenda kupanda jukwani nikaanguka chini. Kwa nilipoanguka chini nikatolewa pale nikashushwa kwa chini. Niliposhushwa kwa chini, kuanzia pale nilipoteza ufahamu. Kwa nilikuja kupata ufahamu baada ya kama siku 4 nakuta napumulia oxygen. Niko pale hospitali Kibondo. Kwa baadaye nimekaa Kibondo miezi kadhaa, nikapewa magongo ya kutembelea ikashindikana. Baadaye nikahamishiwa Bugando. Bugando nimekaa mle ndani miezi 5. Kwa baadaye nikapata muujiza sasa, nikaombewa kwenye redio na mtu hajaniwekea mkono mimi au mtu hajaja kunihubiri niokoke, hapana. Niliombewa na mtu aliomba yuko redioni na miguu yangu ikapata nguvu tena, na sasa ninatembea na namchezea Mungu na namuimbia kwa kawaida. Naam, namna hiyo tu.
Asante sana. Na huyu aliyekuombea bila shaka alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Aliyekuombea labda alikuwa ni mtumishi ambaye anakaa mahali gani?
Mtumishi wa Mungu aliyeniombea yuko Mwanza, yuko Mwanza.
Yuko Mwanza.
Ya, yuko hapo Mwanza ndio.
Okay, tukiachana na hilo mpenzi mtazamaji wa Lakaspa Media, umeweza kusikia historia yake fupi. Bwana Hajanisahu. Huyu bwana alikuwa anaimba nyimbo zake za kidunia, lakini baada ya kupatwa na pigo lililomkuta ni baada ya kupata alikuwa yuko kwenye tamasha akiimba na wenzake nyimbo hizo za kidunia, akawa amepata ajali hiyo iliyomsababishia yeye akaparalyze, lakini sio ajali kama ajali zingine tunazozifahamu, bali ilitokea ghafla tu kama alivyotangulia kusema. Naam, bwana Hajanisahu, mpaka sasa wewe unamtumikia Mungu na unaendesha vipi huduma yako na unajisikia vipi tofauti ulivyokuwa zamani na mpaka hii leo?
Kwa sasa ninavyoendesha huduma yangu, naendesha mimi kama mimi na maombi ya watu na watu. Kuna watu nakuta muda mwingine wanasupport huduma, wale wanaopenda kile ambacho tunakifanya nakuta wanasupport huduma, na ninajisikia vizuri kwa sasa ninapoimba nyimbo za kidunia, maana nina uhakika nina Mungu. Maana kuna maisha ya hapa duniani na maisha ya mbinguni. Hapa unaweza ukaishi vizuri, lakini kule ukaenda motoni. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kwa sababu ninaona kuna hatua kubwa ambazo nipo nazifikia ambazo ningepitia labda kwenye ile njia niliyokuwepo nisingezifikia. Kuna watu wakubwa ambao ninakutana nao ambao sikutarajia kama nitakutana nao, yamkini ningepitia kule. Sasa hivi ninaweza kuwa na ratiba ya kuzunguka mkoa kwa mkoa, yani naweza kumaliza miezi mitatu sijaja nyumbani, ninatoka mkoa huu naenda mkoa huu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa namna hiyo, kwa sababu najisikia vizuri kumtumikia Mungu kwa jinsi ambavyo alivyo ni. Muda mwingine nasemaga hivi, sijafikisha kiwango ambacho yeye alichonitendea ili nimsifu na yani natamani nifanye zaidi ili na mimi nione kwamba kuna watu ambao wako nje wanaweza kuokoka kupitia mimi, kwa sababu na yeye aliniokoa kutoka mbali.